Hello vipenzi vyangu, habari gani? Mko poa? Mimi niko poa, namshukuru Mwenyezi Mungu, niko salama kabisa. Leo tupike mayai ya nyanya. Kabla ya yote, naomba unisaidie kusubscribe, kulike pamoja na kushare video zangu. Na jamani, nimewamisi sana. Yaani nimewamisi vipenzi vyangu. Hapo leo tunapika mayai ya nyanya kama tulivyosema awali. Hayo ndio mayai yetu. Mayai yetu yalikuwa manne. Mimi niligonga mayai manne hapo, nikakoroga kwa pembeni. Hapo nilikuwa na kitunguu maji, carrot, hoho pamoja na hako kapilipili na hizo nyanya. Jikoni anza kwa kuweka mafuta yako. Weka mafuta kiasi ambacho wewe unaona hiko kinakutosha. Then weka vitunguu maji. Tunaanza kukaanga vitunguu. Vitunguu weka size ambayo wewe unatosha. Kama una kitunguu kimoja, viwili, sijui nini, isikutishe hivyo vitunguu vyangu. Mimi huwa napenda vitunguu, ndio maana niliweka vitunguu vingi. So visikutishe, unaweza ukaweka hata kimoja pia, ni wewe vile unapenda. Kwa hivyo tutaanza kukoroga vitunguu vyetu kama tulivyosema awali. Naanza kukoroga na hapo nimeweka moto tu wa kawaida, viendelee kufanyaje? Kuiva. Utakoroga taratibu hapo. Kama unavyoona mafuta mimi niliweka yani mengi kidogo, kwa sababu wanasema mayai haya ukitaka yawe matamu weka mafuta jamani, usipunje hayo mafuta, yatakuwa mabaya. So mimi niliweka mafuta kiasi ambacho mimi kinanitosha, ila usije ukaweka kidogo sana jamani, my dear. Nikaweka hivyo vihoho hapo. Niliweka hivyo vihoho, nikaendelea kupika vitunguu vyangu kwa moto wa kawaida tu taratibu. Na hii mboga unaweza kukala kwa ugali, wali, sijui chapati, yani unaweza ukala kwa kitu chochote. Kama wewe ni muhanga wa kuhangaika mboga, yani inafika asubuhi uelewi mchana unapika mboga gani jamani, ili watoto wale. Njoo hapa, hii mboga ni inakufaa. Jaribu siku moja utaenjoy. Na kama ushawahi kupika, naomba uniambie hapo kwenye comments. Na mimi hapa kwa Dar es Salaam, mimi naishi Dar es Salaam. Hii mboga nimetumia shilingi 2000 tu kupata mayai na hivyo viungo vingine. Kwa hiyo haina gharama jamani, na unapata mboga ya kutosha na ni tamu, ukipika utaenjoy. Sijui unanielewa kipenzi. Kwa hapo utaendelea kukoroga hivyo vitunguu vyako, utakaanga kwa moto mdogo mdogo kama tulivyosema mwanzo mpaka viregee kabisa. Kama hivyo mimi vitunguu vyangu hapo ni tayari. Sikutaka vibadilike rangi sana. Rangi hiyo ilitosha, na hapo ni vimeiva tu, vimetoka katika ile hali ya ubichi, imefikia tu hali hiyo, yaani vimeregea. Si mnaona vipenzi vyangu? So hapo tunaenda kuweka carrot. Naenda kuweka carrot. Carrot pia niliweka carrot moja nzima ambayo imekomaa na kubwa. Kwa hiyo unaweza tena, yani kila kitu hapo unachoweka unaweza ukaweka kiasi kile ambacho wewe unapenda kutokana na mayai yako jinsi yalivyo. Sijui unanielewa, karoti zangu zilikuwa ni hizo hapo. So tutaanza kuweka hizo karoti, tutakaanga kwa moto mdogo mdogo. Kama unavyoona hapo, ndio hivyo naweka sasa hizo karoti zilikuwa zimechanganyika na hivyo vihoho, utaweka vyote kwa pamoja, hamna shida, mimi niliweka hivyo. Mradi tu usitoke nje ya mada. Kwa hiyo nikaendelea kukoroga hivyo. Hiyo karoti yangu, karoti inapikwa na moto mdogo, usiweke moto mkali sana, na ukiwa unapika hakikisha hapo hapo unapopika ndio unakaa hapo hapo. Yaani sio unapika mara umeinuka, sio umeenda kuangalia TV. Yaani hakikisha umeandaa vitu vyako vyote, unapika hapo hapo. Bila ya hivyo utaunguza chakula chako kitatoka vibaya. Hizo karoti hazichelewi kung'ang'ania chini. Sijui mnanielewa vipenzi. Kwa hiyo utapika karoti kwa moto mdogo. Mimi moto wangu ulikuwa tu ni wa kawaida na sikubanduka jikoni. Moto wangu ulikuwa ni wa saizi hiyo hapo na sikubanduka jikoni kama nilivyosema. Yaani hapo napika nimesimamia hivyo hiyo mboga mpaka imeiva. Karoti zangu tayari, ninaenda sasa kuweka nyanya. Mimi nyanya nilitumia nyanya moja kubwa iliyoiva vizuri. Na kama nilivyosema, kila mahitaji hapa utaweka kutokana na mayai yako. Yaani utaweka kutokana na mayai yako na kutokana wewe vile unapenda. Mimi hayo mayai yangu yalikuwa manne, hiyo nyanya yangu moja ilikuwa ni kubwa. Vitunguu niliweka vya kutosha kwa sababu mimi napenda vitunguu. Na hiyo nyanya yangu kama hivyo naendelea kukoroga, utaendelea kuchanganya mchanganyiko wako wa karoti, vitunguu pamoja na nyanya, then utafunika vianze sasa kuiva. Kama tulivyosema au kama ninavyosema kila siku, nyanya inapikwa kwa moto mdogo.
Usije ukaweka moto mkali au usije ukapika tu kidogo nyanya yako ikafanyaje, ikashindwa kuiva, itanuka, utapata aibu wakati wa kula jamani. Baada ya muda hapa nimefunua nyanya yangu imeiva, imetengana na mafuta, haina harufu ya ubichi. Nyanya imeiva vizuri. Moto nilioweka kuivishia nyanya ulikuwa ni mdogo tu, sijaweka moto mkali. Kwa sababu ukiweka moto mkali utafanyaje? Utaunguza. Kwa hiyo hapa tunaenda sasa kuweka hayo mayai yetu. Tutaenda kumimina huo uji wetu wa mayai. Hayo mayai yalikuwa manne, nilitia na chumvi, yaani nilipasua humo nikapigia na chumvi. Ndio maana huko mwanzo sikuweka chumvi kwenye nyanya zangu. Lakini kama mayai yako umepiga hujatia chumvi, unaweza ukatia chumvi pale. Unatakiwa utie chumvi pale tu unapotia zile nyanya jamani. Kwa mimi mayai yangu yana chumvi, ndio maana sijaweka chumvi. Kwa hiyo utaendelea kukoroga huo uji wa mayai mpaka ufanyaje ukae sawa. Usiogope. Yaani usiogope sijui mbona upo hivyo, yaani utakaa sawa na hamna shida yoyote. Sijui umenielewa? Kwa endelea kukoroga moto wako wa kawaida tu, usiache sasa mwiko hapo. Endelea kukoroga kwa sababu ukiacha bila kukoroga, chini yataungua, juu yatakuwa hayajafanyaje, hayajaiva. Kwa hiyo koroga, ya chini yalete juu, ya juu yapeleke chini. Sijui unanielewa kipenzi changu? Kwa hiyo endelea kukoroga hapo taratibu na moto wako tu wa kawaida. Ukiacha tu ni umeunguza, kwa sababu hayachelewi kuungua hayo mayai jamani. Na kama nilivyosema mwanzo, hii mboga unaweza ukala na kitu chochote. Na kama wewe ulikuwa unahangaika mboga, inafika asubuhi unaamka huelewi upike mboga gani, hii inakufaa jamani, haina gharama kabisa. Mahitaji yake yote hapo mtaani, kila mtu anaweza akayapata na akayanunua. Na kama ushawahi kupika, naomba uniambie hapo kwenye comment. Kwa hiyo utaendelea kuchanganya, si unaona yanaendelea kukaza, ile hali ya uji inapotea, yanaenda kuwa makavu. Kwa hiyo wewe endelea tu kuchanganya, usiwe na pressure. Na usiache yakaungua chini, endelea kuchanganya. Ya juu yalete chini, ya chini yalete juu. Sijui unanielewa? Kwa usiogope, yani yataenda kukaza yenyewe na utaona hapo yatakavyotokea. Ni jamani, na hii mboga ni tamu nyinyi. Ni tamu, yani kama hujawahi kupika na kuomba ukaipike. Ule na wali, ugali, sijui chapati, yani vyote vinawezekana. Kwa hiyo unaona yanaendelea kuchambuka, yanaendelea kukauka vizuri. Unaona? Haya, hapa tukiwa tunasubiria mayai yetu yakauke, naomba usisahau kusubscribe kama bado hujasubscribe katika channel yangu, ulike, ucomment pamoja na kushare video zangu. Jamani, vipenzi vyangu mnanisupport sana na washukuru. Nashukuru Mungu, namshukuru Mungu kwa kunikutanisha na nyinyi, familia yangu mpya jamani, nawapenda sana. Tumeanza mkiwa wachache na sasa hivi mpo wengi. Asanteni na washukuru sana, na namshukuru Mungu kunikutanisha na nyinyi vipenzi vyangu. Kwa hiyo hapo mayai yangu kama mnavyoyaona yanaendelea sasa kuiva na yanachambuka. Si mnaona yameshaanza kuchambuka vizuri na yamekauka. Ile hali ya uji imeisha kabisa. Kwa hiyo mimi niliona chumvi ndogo hapo, kwa hiyo nikanyunyuzia kwa juu. Kumbuka nilisema kwamba chumvi nilipigia kwenye mayai. Kwa hiyo badala ya kuonja nimeona chumvi ndogo, so nimeongeza. Kwa hapo tuendelee na kuchanganya. Si unaona yalivyochambuka? Yamechambuka, yamekuwa moja moja, yani yamekuwa mazuri. Ile hali ya uji imeisha kabisa. Kwa hiyo mayai yetu yako kama hivyo. Yapo ni yananukia. Hiko kipilipili cha mwendo kasi ndo kinanukia balaa. Yani hapo fanya kama unaona jamani. Mayai hayo hayanuki shombo. Na viungo vyake ni vichache. Mtu yoyote anaweza akapata kwa eneo lolote aliyopo. Mayai, nyanya, karoti, kitunguu, hoho na mafuta pamoja na chumvi. Jamani, hivyo navyo ni vitu vya kushindwa. Naomba mkapike hii mboga. Na mkipika mrudi hapo kwenye comment mniambie jamani, ulienjoy na familia, familia waliipenda. Na haina gharama jamani. Sisi wa mama wale wa sijui vikoba wa nini, hii mboga inatufaa sana jamani. Inatufaa. Mimi mboga yangu hiyo nilikula na ugali na familia yangu ilienjoy sana. Nawapenda sana vipenzi vyangu. Kama bado hujasubscribe katika channel hii, naomba usubscribe, ucomment, ulike pamoja na ushare video zangu. Nawapenda sana sana sana. Muendelee kuangalia video zangu kwa wingi. Nawapenda na nimerudi Nitahakikisha kila siku nawekea video mpya vipenzi vyangu, kwa sababu nilikaa muda mrefu, takriban mwezi mzima sijaposti. Kwa hiyo nawapenda sana. Bye, asanteni sana.